Wanabunge power. Power. Wanabunge power. Power. Kwa majina yangu naitwa Elias Mwangi Watere, the presidential candidate na mwenye alikuja namba 4. First of all, I want to thank everybody, every member in this Bunge la Mwananchi for the votes zenye walinichagua. Wale wabunge ambao walinipatia kura ni hapa and they deserve, they are interest deserve kuangaliwa vizuri. Si ni kweli? Mimi nasema hivi. First of all, tulichagua rais in a broad daylight. Na rais mwenye alichaguliwa na wanabunge because it is democracy. The majority wins and the minority will always have a say. Ule rais mwenye tulichagua anaitwa Lawrence Oyugi Magwanga. For me, I want to say the election was free and fair and justifiable. Mimi kama mgombea urais mwenye alikuwa anasimama wakati huo, nilikuwa na mimi nilikuwa nachaguliwa na nilikuwa na watu wangu, lakini kuongea tu kweli na si kudanganyana, Lawrence Oyugi yeye alitucheza kadi mzuri na alisikizwa na watu wengi na watu walimwamini. That's why huwezi niambia mtu mwenye ako na 237 votes, number 2 ako na 90, then uniambie kuna uchaguzi ilikuwa mbaya hapo. Hakuna. That election was just free and fair. So mimi I want to encourage every bunge member, despite on our political divides zenye tumekuwa nazo, sisi tunataka kusema kwamba tutashikilia ile serikali ambayo imekuwa na sisi kama vijana. Mimi kama kijana, mimi nilikuwa ninasimama na vijana. That's why hata zile kura zenye nilipata 70% za vijana. Sisi kama vijana we want to work with Oyugi na tuweze kubargain mambo yetu hapa kutoka kwa bunge. Vijana power! Vijana power! So ninasema hivi, starting from today, starting from Friday, rais wetu amekuwa ni Lawrence Oyugi, na huyo ndiye rais mwenye atakuwa until 2027 whether we like it or not. So haina haja tuanze kuleta migawanyiko, haina haja tuanze kutoa vita ambazo hazifai, ati kuna watu kadhaa wanataka kujiweka kwa kona fulani, wanataka kujiundia opposition mara serikali yao. Hakuna. Ule rais mwenye anajulikana kwa media, wacha tu kwa bunge, ule mwenye anajulikana mpaka kwa media saizi anaitwa Lawrence Oyugi. So mimi naomba wanabunge wote tukuje pamoja, we work with Oyugi kwa sababu yeye ndio yako, then tuanze hata kupanga mipangilio yetu from Oyugi. Secondly, I want to thank the woman governor, Her Excellency Agnes Kagure. Nataka nimshukuru sana kwa ile support ambayo ametupea. Sisi kama wanabunge we stand with her. Na kama anataka na hiyo aspiration yake ya 2027, sisi kama wanabunge tutaketi chini na yeye tuongee maneno ya 2027 na tutasikizana, na tukisikizana tutasema ni Her Excellency Mama Agnes Kagure. Kweli si kweli wanabunge? Kweli. So mimi naomba wanabunge, mimi nimekuja hapa kama former presidential candidate. Saa hizi mimi ni raia, Oyugi alinishinda, lakini hapa nimekuja kama member wa KPP. Semeni KPP. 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 Na tunasema Nairobi County, Nairobi 047, tunapea raundi, tunapatia Mama Agnes Kagure. Thank you very much.